Kiu nawe, natamani nikujue Yesu.
Yohana Mtakatifu sura ya 17 mstari wa 10, mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Naomba tusome maneno haya. Maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwanao naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Naomba kila mmoja wetu tunapoomba aone kwanza haja, iumbike haja ndani ya kila mmoja wetu, haja ya kumjua Mungu, haja ya kuongezekewa ufunuo juu ya Mungu na uweza wake. Maneno haya yanatosha kuwa maombi. Jambo hili peke yake linatosha kuwa maombi ya mtu, tena ya muda mrefu, kuongezekewa ufunuo wa kumjua Mungu. Mungu ni mpana sana kiasi kwamba kumjua kunahitaji watu walio na njaa ya kumjua na watu ambao wamejisogeza kwake kiasi kwamba Mungu anaona sababu ya kujifunua kwao. Kwa sababu mtu hapati kumjua Mungu mpaka Mungu amejifunua kwake. Hakuna mtu anamjua Mungu vizuri kwa kiwango kinachopita kiwango ambacho Mungu mwenyewe amejifunua kwake. Kwa maombi haya yana maana, kwa maana nyingine, kumsihi Mungu ajifunue zaidi kwenye maisha yetu. Ajifunue kwa mmoja mmoja wetu, ajifunue kwa kanisa letu, ajifunue kwenye utumishi wetu, ajifunue katika namna mbalimbali za nyanja tofauti tofauti za maisha yetu. Mungu tumjue ni nani kwenye eneo la kihuduma. Mungu ni nani na nafasi gani na ukuu wake ni mkubwa kiasi gani? Kwenye eneo la masomo, Mungu ni nani kwa upeo kiasi gani na ukubwa kiasi gani? Kwenye eneo la biashara, Mungu ni nani kwa ukubwa gani, kwa uwezo gani? Kwenye eneo la afya, Mungu ni nani kwa ukubwa gani, kwa kiwango gani? Kwenye eneo la uzao, watoto, Mungu ni nani kwa ukubwa gani? Kwenye eneo la mahitaji, Mungu ni nani kwa ukubwa gani? Kwenye eneo la kazi, Mungu ni nani kwa ukubwa gani? Kwenye eneo la labda tuseme eneo la mahusiano, majirani, Mungu ni nani kwa ukubwa gani? Kwenye vita na majaribu, Mungu ni nani kwa ukubwa gani? Kwenye wito, Mungu ni nani tena kwa ukubwa gani? Kwa tunaweza kutamani kumjua Mungu na kutamani Mungu ajifunue kwetu. Watu wote hawakuweza kufanya vizuri mbele za Mungu mpaka alipojifunua.
Watu hakuwahi kumwamini Mungu mpaka alipojifunua. Haleluya, haleluya. Musa alikuwa mtu kama wengine, mwenye hali za watu wote wanazoweza kuwa nazo: hisia, kuumia, kuchoka, kuogopa, kukata tamaa na kadhalika. Lakini maisha ya Musa yalibadilika kabisa. Musa kawa mwingine. Musa kawa mtu wa tofauti. Siku iliyofanya Musa awe mtu wa tofauti ni ile siku Mungu alipojifunua kwake, akiwa anachunga kondoo wa Yethro baba mkwe wake kule Horeb. Wakati anaenda kuchunga kondoo kule Horeb, akaona kichaka kinachoteketea, kinachowaka bila kuteketea, moto mkubwa, moto mkubwa unawaka lakini hakiteketei. Musa akasema, nitageuka niangalie maono haya ni maono gani. Mama Melda, naomba uje ukae upande huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nione moto huu na kitu hiki kinachoendelea ni kitu gani? Wakati anatazama, Mungu akajifunua, akamwita kwa jina lake Musa, akamwambia Musa, vua viatu vyako, hapa uliposimama si mahali pa kawaida, ni mahali patakatifu. Musa akavua viatu, akasujudu. Mungu akaanza kuzungumza. Kama uliwahi kusikia, unatokana na baba anaitwa Ibrahimu, unatokana na baba anaitwa Isaka, chimbuko lako ni baba anaitwa Yakobo. Mimi ndiye Mungu wa hao watu. Mimi ni Mungu wa Ibrahimu, mimi ni Mungu wa Isaka, mimi ni Mungu wa Yakobo. Kama uliwahi kukimbia Misri kwa sababu ya utumwa ambao ndugu zako Waebrania walikuwa wanateseka kwao, ukahurumia, ukajaribu kuwasaidia ikashindikana, ukaogopa, ukakimbia. Mimi ni Mungu ambaye nimesikia maombi na machozi na nimeona mateso ya Waebrania kule Misri. Nimeshuka niwasaidie, na nataka kukutuma uende kwa Farao. Kama uliwahi kuwa na hofu, Farao anaweza kukuua, Farao alikukasirikia kwa kuliwa Misri, mimi ni Mungu ninayekutuma, utaenda tena kwa Farao. Zamu hii Farao hatakuua. Haleluya. Utasema na Farao, Farao atakusikia. Utasema na Farao, Farao hatakuwa na ujasiri wa kuinua upanga kukuua Musa, maana niko pamoja na wewe. Musa, kwa lugha ambayo tunasema, yeye mwenyewe alisema kwamba hajui, hawezi kuzungumza. Sasa sijui ndio kigugumizi. Alisema hawezi kuzungumza, lakini Biblia inasema Musa si kwamba alikuwa hawezi kuzungumza. Biblia hata kabla ya kukutana na Mungu, soma Matendo ya Mitume sura ya 7, utaweza kuangalia mstari, siukumbuki kwa sasa. Alisema, Biblia inasema Musa akajifunza hekima yote ya Misri, akawa hodari wa kunena na kutenda. Musa kabla hajakimbilia Midiani alikuwa ameshasoma elimu yote ya Misri. Unaposema elimu yote kwa miaka kama ya leo, umesema mtu amesoma mpaka shahada zote ambazo kwa viwango vya kusoma vya sasa vinafikiwa na shahada ya juu katika kusoma inaitwa PhD. Kwa maana hiyo, kwa tafsiri ya mfumo wa elimu wa miaka hiyo, ukifananisha kwa mfano wa elimu ya sasa, Musa alikuwa amekwisha kusoma kwa kiwango cha PhD. Sasa nasema alikuwa amesoma hekima yote ya Misri.
Maana yake hakuna kiwango cha elimu kwa mfumo wa elimu wa miaka hiyo ya Misri ambacho Musa alikuwa hajamaliza, hajahitimu. Alikuwa amehitimu elimu yote kwa mujibu wa mfumo wa elimu wa Misri wa miaka hiyo, ambao kwa sasa tungesema amesoma kwa kiwango cha udaktari wa falsafa, PhD. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baada ya kusoma, kama matokeo ya elimu kubwa, Biblia inasema Musa alikuwa hodari katika kusema na katika kutenda. Ndivyo Biblia ilivyoandika. Sio matokeo ya kukutana na Mungu Horeb, matokeo ya kusoma. Alikuwa hodari wa kusema na hodari wa kutenda. Tofauti kama alikuwa na kigugumizi, hilo ni jambo lingine. Lakini kwa kigugumizi hicho hicho akishasema dadadadada, halafu mwisho neno likatoka, watu wote wanapiga makofi. Amesema neno la nguvu ambalo hakuna mtu anaongeza lingine. Kwa kigugumizi hicho hicho, akiwa na hoja anatetea, atasema kigugumizi, lakini hoja ikishatoka watu wote wanasema hiki ndicho tulikuwa tunasubiri kusikia. Alikuwa hodari wa kunena. Maneno ya Musa yalikuwa ni maneno yasiyopingika, maneno yenye nguvu ya mtu mwenye uwezo wa kuzungumza maneno yanayojenga, maneno yanayotamaniwa kusikiwa na watu. Alikuwa hodari wa kunena, na si tu hodari wa kunena, hodari wa kutenda. Hakuna jukumu Musa atalisimamia halafu libaki dhaifu. Haleluya. Hakuna jukumu Musa amesimamia mtu mwingine aje alitoe makosa. Musa alikuwa hodari tu wa kunena, lakini pia ni hodari wa kutenda. Lakini Musa sasa ameenda kukimbilia Midiani. Farao Misri anataka kumuua. Kumbe swala la kukimbia na kuogopa kuuawa halikuwa matokeo ya Farao ni tishio kiasi gani. Lilikuwa ni matokeo ya kwamba mtu hajakutana na Mungu na Mungu hajajifunua kwake. Kilichokuwa kimepungua na kilichomfanya kukimbia si Farao, ni maisha ambayo hayajakutana na Mungu, ni maisha ambayo Mungu hajajifunua kwake. Kinachotufanya twaweza kukata tamaa ya maisha, tukachoka, tukakata tamaa ya wokovu, si majaribu tulionayo, si shida tunakutana nayo, wala si mahitaji tulionayo. Ni maisha ambayo yana viwango vidogo vya kukutana na Mungu na vya Mungu kujifunua kwa mtu. Haleluya! Watu waliokutana na Mungu wakapata ufunuo mkubwa wa kumjua Mungu, waliambiwa mnatupwa motoni, wakasema moto hatuuogopi, tunamjua tuliyemwamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Aweza kutuokoa na makali ya huu moto, na hata asipotuokoa bado hatutakimbia tukaenda kuabudu sanamu, bado hatutamsaliti, tunamjua. Bado hatutaacha kumwabudu, tunamjua. Bado hatutaacha kumkiri, tunamjua. Bado hatutaacha kumpenda, tunamjua. Bado hatutaacha kumtumikia, tunamjua. Ukiona umekata tamaa ya kumtumikia kwa sababu ya changamoto fulani, swala si ukubwa wa changamoto, ni upeo wa wewe kumjua unayemtumikia.
Ni kiwango kidogo cha kumfahamu unayemfuata, unayemtumikia. Haleluya. Walisema tunamjua, moto hautatutisha, tutamwabudu, tutamtumikia, tutamtaja, maana tunamjua. Bwana Yesu asifiwe. Waliokutana na ufunuo wa kumjua, walipoambiwa hamtahubiri kwa jina la Yesu tena kuanzia leo, walisema hatuwezi kuacha kuyanena tulioyaona na kuyasikia. Tunamjua, tulikula pamoja naye, tuliongea pamoja naye. Baada ya kufufuka kwake alikuja kwetu, tukala pamoja naye, tukanywa pamoja naye, tukazungumza pamoja naye. Alipaa kwenda mbinguni akiwa katikati yetu, tukiwa tunamtazama kwa macho yetu. Tulimwona wingu lilivyompokea akiwa naenda mbinguni. Hamwezi kusema tusimtaje, maana tunamjua. Tunamjua, hatuwezi kuacha kumsema, maana tunamfahamu. Hatuna habari ya kubahatisha kuhusu huyu tunayemwamini. Hatuna habari ya kubahatisha kuhusu huyu tunayemhubiri. Tunayemhubiri tunamjua. Amekutana na maisha yetu. Tumeona wema wake, tumeona uzuri wake, tumeona miujiza yake, tumeona msamaha wake wa dhambi. Tunamjua. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamjua. Kwa Biblia inasema Musa akaenda akakutana na Farao. Farao hakukumbuka hukumu ya kifo aliyowahi kumhukumu Musa. Hakuikumbuka, maana Musa amekutana na Mungu. Na Musa hakuwa na hofu kwamba nilihukumiwa kifo. Alienda maana yuko pamoja na Mungu. Amekutana naye. Mungu amejifunua kwake. Alienda nasema, nimetumwa na Mungu wa Waebrania. Waebrania hawa unawatesa kwa utumwa, nimekutana naye. Ndio kwa ujumbe wake, nimekutana naye. Haleluya. Natamani kila Mkristo afike mahali fulani anaweza kusema nimekutana naye, namjua. Jaribu halitanitisha, nimekutana naye, yeye aliye juu ya majaribu. Vita sitaiogopa, nimekutana naye aliye juu ya vita. Njaa haitanitisha, nimekutana naye aliye chanzo cha upaji wote, nimekutana naye, namjua, nimekutana naye. Ujumbe wa Musa ulikuwa mmoja, nimekutana na Mungu wa Waebrania, amejifunua kwangu, nimekutana naye, nimemwona Mungu wa Waebrania amenituma. Anamwambia Farao, Mungu wa Waebrania amenituma, wache watu wake, wape ruhusa waende wakamtumikie. Nani? Mungu wa Waebrania. Nimekutana naye, nimemwona. Farao anasema simjui Bwana wala simjui huyo Mungu. Musa akamwambia utamjua. Haleluya, haleluya. Wazee wa Waebrania nao wanakutana Musa. Musa anawaambia, wanamuuliza huyo Mungu jina lake ni nani? Musa anawaambia nimekutana naye, ameniambia anaitwa Niko ambaye niko. Niko ambaye niko amenituma kwenu. Haleluya. Anasema nimekutana naye, amenituma kwenu. Haleluya. Kwa hiyo Paulo akaomba akasema, Waefeso sura ya kwanza mstari wa 15.
Ngoja nianze mstari wa 13. Waefeso sura ya kwanza kuanzia mstari wa 13. Anasema, nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini. Nasema na ninyi, si ndio? Si nyote haya ni ya kweli kwenu? Mmekwisha kulisikia neno la kweli, si sawa? Kuna mtu hajalisikia? Wote mmeshalisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu, si ni sawa? Mmekwisha kuzisikia, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri kwa Roho wake yule wa ahadi aliye mtakatifu. Wote nadhani hayo mnakubaliana kwamba ni halisi kwenye maisha yenu. Na Roho huyo ndiye arabuni ya urithi wetu. Arabuni maana yake, neno arabuni ni tafsiri yake ni malipo ya kwanza unaposubiri mengine. Kile unachopewa kwanza kukuhakikishia kwamba na kingine ulichoahidiwa kitakuja. Kama unauza kitu, mtu anakusema na kutangulizia hii na ile nyingine itakuja, ile inaitwa arabuni, down payment. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu kutuhakikishia kwamba kila alichokisema ni urithi wetu kutoka kwake, ni hakika tutakipata. Ametutangulizia Roho Mtakatifu arabuni, ili kwamba tujue na yote aliyosema tutayarithi katika yeye ni hakika tutayarithi. Uzima, afya, baraka, kuongezeka, mambo yote unaweza kuorodhesha. Haleluya. Akatupa arabuni ya urithi wetu Roho Mtakatifu, ili kuleta ukombozi wa miliki yake kuwa sifa ya utukufu wake. Mstari wa 15. Kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu. Paulo anaandika maneno haya, naambia watu wa kanisa la Efeso. Tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu, tangu nilipojua mmempokea Yesu, mmeokoka, mnamfuata Yesu, na pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukurani kwa ajili yenu nikiwakumbuka katika sala zangu. Ni sala hizo ziko kwenye mstari wa 17. Na waombea hivi. Paulo anawaambia Waefeso, mambo ninayoombea ni haya. Nawaombea kwamba Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Nimesema huwezi kumjua Mungu kupita kiwango alichojifunua kwako. Kwa kama ni maombi, ni maombi ya kuendelea kujisogeza kwake ili aongeze kiwango cha kujifunua kwetu. Haleluya. Tunavyozidi kuongeza mahusiano kati yetu na yeye, ndivyo na yeye anavyozidi kuongeza kiwango cha kujifunua, tumjue zaidi. Tunavyozidi kupunguza mahusiano na kulegalega kwa mahusiano kati yetu na yeye, ndivyo tunavyozidi kupungukiwa kiwango cha yeye kujifunua kwetu, na hivyo tunazidi kuwa wafinyu katika kumjua. Tunavyozidisha mahusiano na yeye, ndivyo na yeye anavyozidisha kiwango cha kujifunua ili tumjue zaidi, na tunaendelea kumjua zaidi kwa kadri ambavyo mahusiano yetu tunaendelea kuyapalilia na kuyafanya yawe imara zaidi kati yetu na yeye. Anaendelea zaidi kujifunua kwetu, tunamjua kuliko jana na juzi. Haleluya. Kwa Paulo analifanya jambo hili, jambo la kuombea, agenda kabisa ya kupiga magoti na kuomba, si siku moja. Anaposema siachi, mstari wa 16, siachi, maana yake kila siku naomba Mungu wape roho ya ufunuo ya kukujua. Haleluya. Kesho anarudi tena, anapiga magoti. Mungu, una kanisa lako kule Efeso, ninaomba wape roho ya hekima na ya ufunuo katika kukujua zaidi. Hajamaliza. Kesho akirudi kwenye maombi tena, anamkumbusha Mungu, jana nilikuomba kwa habari ya kanisa la Efeso, Mungu waongezee kiwango cha kukujua zaidi. Wape roho ya hekima na ya ufunuo, waendelee kufunuliwa habari zako, wakujue zaidi. Kujua Mungu ni jambo la kuliombea kila siku. Kuongeza maarifa na ufunuo wa kumjua Mungu ni jambo mtu anatakiwa kulijengea kiu, ipate nafasi moyoni mwake, litengeneze kiu halisi ndani yake. Tunapopungukiwa shauku ya kumjua Mungu, tunazidi kuwa mbali na Mungu, na uhalisi wa Mungu unaenda kupungua kwenye maisha yetu. Haleluya. Anasema siachi, mstari wa 16, kutoa shukrani kwa ajili yenu nikiwakumbuka katika sala zangu, kwamba, mstari wa 17, Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Nachotamani, anasema nachotamani ni kwamba macho yenu ya mioyoni, unajua kuna macho ya mwilini na macho ya mioyoni. Nachotamani ninapowaombea, nawaombea yale macho yenu ya ndani, yale macho yenu ya rohoni, yale macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Macho ya mioyoni yatiwe nuru. Kuna watu macho yao ya nje yanaona, lakini macho ya ndani hayaoni kabisa, yamekuwa vipofu. Ndio hao Yesu anasema wanatazama lakini hawaoni. Wana masikio yanayosikia ya nje, lakini masikio ya ndani yamekuwa viziwi. Yesu anawataja anasema wana masikio lakini hawasikii. Kuna macho ya nje na macho ya ndani. Kuna masikio ya nje na masikio ya rohoni. Masikio ya ndani yakiwa hayasikii, mtu hawezi kukua kiroho, wala mtu hawezi kuongezeka imani, mtu hawezi kuongezeka maarifa ya kimungu. Pamoja na kwamba anasikia neno la Mungu kila siku, hawezi kuongezeka maarifa ya Mungu. Masikio ya ndani yakiwa hayasikii, wala macho ya rohoni yakiwa hayaoni. Kwa Yesu akasema wana macho lakini hawaoni. Maana macho ya nje yanaona miujiza yote inayotendeka wanaiona, lakini macho ya ndani hayaioni. Matendo makuu ambayo Yesu anayatenda wanayasikia, mafundisho anayofundisha wanayasikia kwa masikio ya nje, lakini masikio ya ndani hayayasikii. Kwa hiyo hayawaingii ndani mwao, wala hayaundi imani ndani yao, maana masikio ya ndani hayakusikia. Imani inaongezeka kwa neno, lakini ili imani iongezeke lazima mtu awe na masikio ya nje yanayosikia na masikio ya ndani yanayosikia. Yakisikia masikio ya nje peke yake, ya ndani hayasikii, imani haiwezi kukua, kwa sababu neno lile halijaingia moyoni, maana masikio ya moyoni hayakusikia. Kwa hawezi kuongezeka imani kwa sababu masikio ya moyoni hayakusikia. Japo kwa masikio ya nje yalisikia, ya moyoni hayakusikia, kwa imani haikujengwa. Ili mtu ajengwe imani, lazima masikio ya nje yasikie na ya ndani pia yasikie. Sasa kuna watu wengi wana masikio ya ndani yasiyosikia, japo kwa wana masikio ya nje yanayosikia, masikio ya ndani yasiyosikia. Wana macho ya nje yanayotazama na kuona, lakini wana macho ya ndani yasiyoona. Haleluya. Wana ufahamu wa ndani, wa nje, wa akili za mwili za nje unaoelewa, lakini wana ufahamu wa ndani usioelewa. Biblia inasema watu wasioiamini Injili Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao. Kwa na ufahamu wa nje, akisikia na kuwa kama ameelewa, kumbe ufahamu wa ndani haukuelewa, maana umetiwa giza. Fahamu zimetiwa giza. Ufahamu wa mwili, ubongo wa kawaida unaelewa, lakini wa ndani unabaki haukuelewa, maana umetiwa giza. Kwa watu wanakuwa kama wameelewa, lakini baadaye wanakuwa kama hawakuelewa, kwa sababu wametiwa giza ufahamu wa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda pamoja kanisa. Tunakwenda pamoja kanisa. Kwa Biblia inasema akawaombea. Naomba Mungu wa mbingu na nchi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, awape roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, mjue utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, mjue ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, aliotenda kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nimalizie kwa kusema Yesu anazungumza jambo kubwa sana. Unajua Yesu ni uzima, si mnafahamu hivyo? Uzima wote, chochote utakachoita uzima wa kimungu kimo katika Yesu. Kama tungekuwa tunazungumza katika lugha ya kibinadamu, tungesema Yesu kama Mungu ana uzima anauhifadhi mahali fulani, container la kuhifadhia uzima, tenki linalohifadhi uzima, watu wakiutaka wanachota hapo, au ghala linalohifadhi nafaka inayoitwa uzima, watu wakitaka nafaka wanakwenda kuchota pale, lile ghala linaitwa Yesu. Ndani mwake Biblia inasema ndimo mlimo na uzima. Uzima wa Mungu hauko mahali pengine isipokuwa katika Kristo Yesu. Uzima wa Mungu hauko sehemu nyingine, umo katika Yesu Kristo. Ndio maana itaja katika jina hilo mara kadhaa. Mahali fulani alisema, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mimi ndiye uzima. Siku ya kufufua Lazaro, wakati Martha anatiatia mashaka, anamwambia najua Lazaro atafufuka siku ya mwisho. Alimwambia, mimi ndiyo huo ufufuo na uzima. Na mtu wa Mungu mmoja akapata jina la dhehebu lake linaitwa dhehebu la ufufuo na uzima, au kanisa la ufufuo na uzima. Mzee Gwajima aliitoa ile pale. Yesu ndiye ufufuo na uzima. Haleluya. Wakati Martha anatia mashaka kama Lazaro hawezi kufufuka muda huo, labda tungoje siku ya mwisho, Yesu akasema, ukizungumza ufufuo umesema mimi na niko hapa. Ukisema uzima ni mimi na niko hapa. Mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yohana sura 17 anasema, nilikuja ili wote ambao Baba umenipa, wajibu nilionao ni kuwapa uzima wote. Wote ambao Baba amenipa niwape uzima wa milele. Wote. Kwa nini? Uzima unatoka ndani yangu. Yesu anaongea. Wote alionipa Baba, hakuna hata moja sitampa uzima, kwa sababu uzima uko ndani yangu. Akasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa mlango wa kupokea huo uzima ni kumjua.
Na mlango wa kupoteza huo uzima ni kuacha kumjua. Umenielewa hicho nilichoongea hapo? Hiyo sentence imeingia vizuri? Ile ndiyo store ya uzima. Ili kuchota ule uzima uje kwako uanze kuutumia, mlango wa kuchotea na kupitishia kuhamisha kutoka pale kuja kwako ni kumjua. Kushindwa kumjua ni kushindwa kupata tundu la kutiririsha ule uzima kutoka kwenye ile gara kukufikia wewe. Kuna mtu ameelewa nilichoongea? Nimerahisisha lugha angalau kila mtu aelewe. Kushindwa kumjua ni kukosa tundu lile litakalotiririsha ule uzima kutoka ndani ya ile gara ya uzima kukufikia wewe. Kumjua kunafanya lile tundu, ndio ile tundu linalotiririsha uzima kutoka kwake ndani ya Yesu na kukufikia. Kumjua. Uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Haleluya. Utajua sasa, pengine nitagusia kesho, kwa nini mauti iliingia na uzima ukaondoka kwenye anguko la mwanadamu Eden. Ni kwa sababu kulikuwa na kitu kinaitwa kumjua Mungu, ambacho ndicho Mungu alichokikusudia na kaumba ndani ya watu waishi kwa hicho. Lakini shetani akaja na wazo si la kujua Mungu, bali la kujua mema na mabaya. Watu wakachagua kujua mema na mabaya badala ya kumjua Mungu. Siku waliochagua kujua mema na mabaya badala ya kumjua Mungu, wakafunga lile tundu linalotiririsha uzima ndani yao, wakatoboa tundu linalotiririsha mauti kutoka kwa yule mwovu. Wanadamu wakakutana na mauti, wakapoteza uwezo wa kukutana na uzima, wakakutana na uwezo wa kukutana na mauti, kwa sababu wamechagua kutokumjua Mungu, wakachagua badala yake kujua mema na mabaya. Haleluya! Hicho ndicho ambacho pengine nitagusia kesho. Naomba tusimame tuingie kwenye maombi. Njaa yako umwambie Mungu, naomba kukujua. Naomba Mungu unisaidie, ujifunue. Mpe Mungu utu wako wa ndani, mwambie Mungu, tawala macho yangu ya rohoni, masikio yangu ya rohoni, ufahamu wangu wa rohoni, akili zangu za moyoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kataa giza. Maandiko yanasema zinatiwaga giza. Fahamu za rohoni huwa zinatiwa giza. Kataa kutiwa giza katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Bwana, Bwana, Bwana,
Maishani mwangu nione utukufu wako.
Unishike Yesu,